Njema katika ofisi kuu ya COMIBU chini ya kiongozi Mufti Sheikh Shaban Ali. Ni Ijumaa tatu ya tarehe 4 Septemba mwaka 2023, ambao siku hii ya leo kulikuwa na shughuli ya ugawaji wa madaftari kwa wanafunzi kadhaa mayatima, lakini pia walemavu. Na wao pia Mufti akuacha nyuma, aliweza kuwajiongeza na kuwa nao karibu. Utendaji kazi pia unaendelea pia katika ofisi kuu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, lakini kama unavyoona pia akiwa hapa Kadhi Sheikh Hassan Nyamweru pia naye akiwa katika shughuli nzima za ugawaji. Hii ni Al Huda TV na tutaendelea pia kukupatia habari zote za Kiislamu ambazo zitakazokuwa zikijiri. Tukuachie maneno machache na mafupi sana aliyoyazungumza Mufti wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kufikia kwenye siku ya leo hii ambapo tuko hapa ofisini COMIBU kwa ajili ya kugawa makae kwa wanafunzi wa sekondari na wa primary vile vile, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba Waislamu katika nchi ya Burundi wameanza kuwa na uaminifu na baraza lao la Kiislamu COMIBU, ambapo kile ambacho tunachokigawa kwenye siku ya leo ni COMIBU inagawa, lakini wafadhili ni ubalozi wa Algeria nchini Burundi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto ambao watafaidika na hizi kae, hivi vifaa vya shule, kwa kweli waende kuvitumia vilivyo, kwa sababu tumezoea kuona watoto wanapewa makae, kesho unayakuta sokoni yanauzikana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watoto zetu ambao watafaidika na makae siku ya leo, kitu kama hicho kisiwezi kufikia, na Mwenyezi Mungu awasaidie wale ambao waliwapatia zawadi hii ya makae waweze kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwa dua zao labda pengine wale wafadhili Mwenyezi Mungu atawafungulia riziki waweze kuleta zawadi zingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo, na bila kukawizeni waandishi wa habari pia tunawashukuru ambao wamekuja hapa kujiunga pamoja nasi. Kuna waandishi wa habari kutoka kwa TV ya Hamza Mahane na pia Al Huda TV, na pia kuna waandishi kutoka kwenye Jamal TV. Wote tunawashukuru kuweza kushirikiana pamoja nasi katika kazi hii ya ugawaji wa makae kwa watoto wa shule.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al Huda, mwongozo wa jamii.